Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusii uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi kadri uwezavyo, na Mungu akubariki. Lakini pia kama utahitaji usaidizi wa kiroho, basi karibu katika Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta, lililo chini ya Mchungaji Obed Katunzi ambaye yupo chini ya Nabii Aston Adambaya. Kwa mawasiliano zaidi namba 0673 081 038. Ufunuo 22 mstari wa 18. Nashuhudia kila mtu ayasikie maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote atakayekiongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Wengi walio katika maumivu haya ya kuzimu walijua makosa yao na hawakutaka kubadilika. Warumi 1:21-23. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya kibinadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Niliona makasisi wa Kikatoliki, wavulana wa madhabahuni wa Kikatoliki, watawa wa Kikatoliki na vile vile watu wa rika zote. Wote walikuwa wamepiga magoti kwenye moto. Bwana aliongeza hivi, dini hii ya Kikatoliki ni dini ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo atatokea chini ya fomu hii. Hao ndio wanaosema makufuru yote haya juu yangu. Mimi si Mungu asiye mkamilifu hivyo. Ulinitazama kama mwanadamu, ukirudia tena, ina maana bado hujaelewa mimi ni nani. Ili kuelewa kile nilicho, lazima unitafute si kimwili, bali kiroho. Wakorinto wa pili 2:12-14. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukifasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia asili hayapokei mambo ya Roho ya Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulika kwa jinsi ya rohoni. Akili za wengi zimefunikwa. Omba kwa ajili ya ufahamu. Wafilipi wa kwanza 9-10. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo. Nimemwona Bwana, naye si kama yupo Yesu anayeonyeshwa duniani leo. Bwana kaniambia, hayo yote niliyokuonyesha ndiyo unayopaswa kuyajua. Kuna maeneo mengine mengi ya mateso hapa kuzimu ambayo sijakuonyesha, lakini ulichokijua kinatosha kwa wengi. Yeye atakayekusikiliza apate kutubu. Tukaondoka mahali hapo na nikajikuta nipo kwenye bustani nzuri yenye mitishamba na nzuri sana yenye maua. Niliweza kuona uhai ukitiririka kupita katika mimea yote yenye bustani hii. Pia niliona ndege wanaong'aa wakiimba nyimbo nzuri, na nikamwona Bwana ameketi katika bustani hii na akaniambia, njoo ulale hapa. Nilienda na kujiegemeza kifuani mwake. Bwana alinishika mkono wake na kuniambia, nimekupa kuyashiriki yale yanaowangoja wateule. Mpendwa msomaji unayesikiliza, fahamu kwamba kuwa mteule na kuchaguliwa kwa mujibu wa Bwana unaweza kupotea ikiwa mtu hatadumu katika hofu ya Bwana. Kwa hiyo Injili katika waraka wa pili ya Petro mlango wa kwanza na mstari wa 10. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Tunaonywa tufanye uteule wetu kuwa thabiti, tusije kamwe kutetereka. Nikasema, Bwana, ni jambo la kutisha na uchungu sana kwa kuzimu. Tafadhali wasamee waliochaguliwa ambao kuna walioachwa na wale ambao bado wako hai duniani. Naye Bwana akaniambia, Siwezi kufanya lolote kwa ajili yao. Kama watafanya hivyo, haitobadilika. Isaya 55 na mstari wa 7. Mtu mbaya na aache njia yake mbaya, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Niliendelea, Bwana, lazima niweze kuwashawishi wengi wao kadiri niwezavyo wabadilike, kwa sababu nisingetaka waende kuzimu. Wakorinto wa pili 5:11. Basi tukijua hofu ya Bwana twawavuta wanadamu, lakini tumedhihirishwa mbele za Mungu. Nami natumai ya kuwa tumedhihirishwa katika dhamiri zetu pia. Bwana akaniambia, wengi watakukataa na hawatakuamini, kwa sababu hawakuamini kwa mambo haya ni kweli. Kwa sababu hiyo ni wale walio na imani tu watakaookolewa. Waebrania 4 mstari wa 2. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wao, lakini neno lile lililosimikwa halikuwafaa wao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao walioisikia. Wewe kama singekuonyesha mambo haya usingeamini, lakini wenye furaha ni wale ambao hawajaona lakini wameamini. Yohana 20:29. Yesu akawaambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, heri wale wasioniona wakasadiki. Ndipo nikasema, Bwana, nilikuwa nikilinganisha yale ambayo watu walikuwa wanasema na yale uliyosema. Bwana aliendelea, ni kwa sababu ulihukumu mambo haya kwa akili yako mwenyewe, ingawa ulitumia Biblia yako, lakini ni kwa Roho Mtakatifu mnayathibitisha mambo haya, mpate kujua kama yanatoka kwangu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 na mstari wa 14. Basi mwanadamu wa tabia asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Wanadamu hutumia akili zao kunielewa, lakini hawawezi bila Roho Mtakatifu. Mafarisayo waliyajua maandiko walionena juu yangu, lakini hawakuniamini kwa sababu wao hawakuwa na Roho wa Mungu ndani yao. Yohana 5 mstari wa 15. Tazama mikono yangu na miguu yangu, na utazame ubavu wangu. Yohana 20:25 mpaka 28. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia vidole vyangu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake waliokuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako, uutie ubavuni kwangu, wala usiwe usiamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Je, unajua kwa nini ninazo alama hizi hata sasa? Na nikasema, ndiyo Bwana. Nadhani ni kuwathibitishia wanaokuona kuwa ni wewe kweli, kwa sababu umebadilika na si rahisi kukutambua bila alama hizo. Naye Bwana akaongeza, ndiyo, umeona sawa, lakini si hivyo tu, ni ili nitakaporudi alama hizi ziwe ushuhuda kwamba wao wamenisulubisha kweli, mwana wa Adamu, na pia kuonyesha kwamba nilitoa maisha yangu kwa ajili ya ukombozi wa dhambi. Mathayo 20 mstari wa 28. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi, ili kuokoa wale walioniamini. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 10. Kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa waaminio. Alama hizi zitatumika kuwakomboa wenye haki na kuwalaani wenye dhambi. Sitakuwa na alama hizi wakati wote yakiwa yamekamilika. Nilijisikia vizuri sana katika mikono ya Bwana na niliweza kuhisi upendo wake. Upendo wake ni kamili na hakuna mtu duniani awezaye kutuonyesha sisi upendo kama huo. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:19. Sisi twapenda maana yeye alitupenda sisi kwanza. Hakuna mtu duniani anayetupenda kama Kristo.
Upendo wa Yesu Kristo hauelezeki kwa maneno na hatuwezi kumpa thamani yake halisi kwa kumfafanua kwa njia yetu ya msamiati. Upendo wake ni zaidi ya ufahamu wetu na unapita mantiki na ufahamu wetu. Efeso 3:19. Na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Neno pekee linaloweza kutumiwa kufafanua upendo wa Kristo ni ukamilifu. Nilihisi upendo huu kupenya nafsi yangu yote. Nilihisi kama mtoto aliyefarijiwa katika mikono ya baba yake. Na Bwana akaniambia, ninawapenda watoto wangu wote na sitaki waende ulipokuwa ndani ya kuzimu. Waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 na mstari wa 9. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, hata kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote waifikirie toba. Lakini watoto wangu hawanipendi kwa sababu hawatendi niwaambiayo. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 na mstari wa 3. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Bwana aliniuliza tena, je, unajua kwa nini nilijidhihirisha kwako? Nikasema, Bwana, ni kwa sababu nilikuuliza kwa moyo wangu wote na nilikuwa nafunga na kuomba kwa ajili ya hili. Yeremia 33 mstari wa 3. Niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yakobo 1 mlango wa 5 na mstari wa 8. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na ombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani, pasipo na shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Wengine wana hamu ya miujiza, wananitamani mimi niwapatie suluhisho la matatizo yao. Wananitamani mimi ili wapate upako wa kutoa mapepo kwa ajili ya unabii. Wana imani kwa mambo wanayotaka kwamba ninawapa, na hawana imani ya kutosha kwa vitu vidogo. Warumi 12 mstari wa 16. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Wewe ulichagua kuuliza vitu vidogo vidogo zaidi na uliamini kuwa ninaweza kukupa. Ulivumilia hadi mwisho kuyapata. Wengi hawafungi na hawaombi ili wanione, lakini wanafunga na kuomba kwa ajili ya mambo wanayotaka mimi niwafanyie. Lakini wewe uliniuliza mambo madogo, nilikupa mengi. Kwa hiyo yeyote atakayejinyenyekesha atakwezwa, na yeye atakayejikweza atashushwa. Mathayo 23 na mstari wa 12. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, yeyote atakayejidhili atakwezwa. Tamani mambo madogo ili kupata makubwa. Katika Biblia yako Luka 14 mstari wa 26 imeandikwa hivi: yeye asiyemchukia baba yake na mama yake na ndugu zake, dada yake, mke wake, watoto wake na hata maisha yake mwenyewe hanistahili mimi. Wengi hawakulichukulia neno hilo kwa uzito. Wanajiambia kuwa siwezi kuwaagiza wawachukie wazazi wao kwa sababu nilisema tena waheshimu baba yao na mama yao. Kutoka 20 mstari wa 12, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Ninachokuambia kinaonekana katika Biblia, na neno hilo lilitoka moja kwa moja katika kinywa changu. Ni mimi na kuomba uchukue hayo ukaribie na kuja kwangu. Kwa maana wengi wanawapenda baba zao na mama zao, kaka zao, dada zao, wake zao, watoto wao na maisha yao. Ni kwa sababu ya hili kwamba wanakwenda kwenye mateso ya moto wa kuzimu. Ulikuwa mahali hapo na ukaona kwamba wengi walikuwa pale kwa sababu ya wazazi wao. Laiti wangejua ufalme wa mbinguni ni nini na jehanamu ilivyo, wangewachukia wote. Ikiwa ni kwa sababu ya mtu utaingia katika moto wa milele, mtu huyo ana nafasi sawa na shetani katika maisha yako, ambaye yeye pia anakuongoza kuzimu pamoja naye.
Hakuna jambo la maana zaidi ambalo mwanadamu angeweza kutamani isipokuwa ufalme wa mbinguni. Wafilipi 1:23. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Ikiwa hujafanya hivyo, hakuna watoto, hakuna waume, hakuna wake, hakuna familia, hakuna nyumba, hakuna chakula, hakuna nguo. Hata kama hamna kitu duniani, lakini mna ufalme wa mbinguni. Jueni kwamba mna kila kitu, kwa sababu hukuweza kuwa navyo duniani, utapata mara mia. Kwa hivyo usiwe na huzuni kwa kile unachopoteza sasa, lakini furahini kwa yale mtakayoyaona baadaye. Waebrania 10:34. Maana ninawaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Na hata sasa sitaki, sitaondoka bila kitu. Zaburi 37 na mstari wa 25. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijaona mwenye haki ameachwa wala uzao wake akiomba chakula. Ukipoteza kila kitu kwa ajili yangu, utakipata tena katika ufalme wa mbinguni ujao. Kwa maana hupaswi kuondoka ulimwenguni sasa, lakini wewe lazima uishi ili kuendelea na kazi yangu na kuwaokoa watoto wangu ambao bado wamepotea na kusambaratika. Filipi 1:23-25. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Nami nikitamani hayo, najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi, ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani. Waraka wa pili wa Petro mlango wa 1 na mstari wa 13. Nami naona ni haki, maadamu nipo mimi katika maskani hii, kuwaamsha kwa kuwakumbusha. Uliambiwa ubebe mizigo migumu, na sasa nawaambia, mnapaswa kujitahidi kubeba kile ambacho ni kigumu. Sasa mnahitaji kujua malengo yenu na kujua yanahusu nini. Ikiwa wewe huna lengo, upo miongoni mwa wapagani. Kama lengo si ufalme wa mbinguni, ninyi si washiriki. Mathayo 3 mstari wa 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Na ahesabiwe dhambi miongoni mwenu ambaye hataki kutubu kama mpagani, kwa sababu lengo lake si ufalme wa mbinguni. Wakorinto wa pili mlango wa 7 na mstari wa 1. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Bwana. Ikiwa mtu yoyote hatosikiliza maonyo haya ninayotoa na asitubu, hatatubu kamwe. Kama ninyi hamji kwangu, ninyi ni wapagani. Mathayo 11:28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ufalme wa mbinguni unampeleka mtu kufikia toba. Warumi 2 mstari wa 4. Au wa udharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu? Jua sasa unachotaka na kwa nini unafanya kazi. Tulipokuwa bado kwenye bustani, Bwana aliniambia, serikali ya ulimwengu tayari ipo na shetani tayari anavimiliki vyote vilivyomo duniani. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 na mstari wa 19. Twajua ya kuwa sisi tu watu wa Mungu. Waraka wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 19. Twajua kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Mamlaka zote za dunia ni zake, na hivi karibuni watafanya vita juu yenu na kupigana na Wakristo wa kweli. Ibilisi anafundisha imani nyingine kwa ulimwengu, imani katika sayansi ya wanadamu, hisabati, mantiki na mengine mengi. Mafundisho haya yote ni mafundisho yanayotokana na ukweli na ushahidi. Mafundisho haya hayana shida na Mungu. Ibilisi hufundisha ulimwengu kuamini kile wanachoona, kuamini kile ambacho ni cha kawaida, chenye mantiki na kinachoeleweka kulingana na akili ya mwanadamu. Na watu wengi hutegemea ujuzi huu kuishi. Lakini nawaambia, mambo haya ni upumbavu.
Waefeso 3 na mstari wa 8. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wa Kristo usiopimika. Wakorinto wa kwanza mlango wa 1 na mstari wa 23. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Amen. Mungu akubariki. Asante kwa kufuatilia ushuhuda huu. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengine, na Mungu akubariki. Lakini ukihitaji usaidizi wa kiroho na jinsi ya kukulia kanisa la utakatifu, basi karibu katika Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta. Hapa utakutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Obed Katunzi ambaye yupo chini ya Nabii Aston Adambaya. Kwa mawasiliano zaidi ni namba 0673 081 038. Na Mungu akubariki.